Mambo vipi, wapenzi wangu watazamaji popote mlipo, karibu tena niwapakulie na kuwafafanulia yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Vijana wa Gen Z wameweza kujitokeza na kutuma taarifa za kushtua kuelekea kwa utawala wake Rais William Samoei Arap Ruto. Mnamo tarehe 1 Novemba mwaka 2024, Kithure Kindiki aliweza kulishwa kiapo kuingia mamlakani kama naibu rais mpya baada ya William Ruto na utawala wake kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Sababu ambayo iliweza kufanya Gachagua akaondolewa mamlakani sio eti kwamba alikuwa amekosea. William Ruto aliweza kuona kwamba Gachagua huenda akamfanya akapoteza uchaguzi wa mwaka 2027 kwa sababu alikuwa anapingana na hatua zake ambazo alikuwa anaamua katika serikali ya Kenya Kwanza. Mfano, tuliweza kumwona Gachagua akipingana na hatua za Rais William Ruto kuuza JKIA, akapingana na hatua za Rais William Ruto kuanzisha SHA ama ukipenda Social Health Insurance Fund. Vile vile Gachagua aliweza kupingana na Finance Bill ya 2024. So William Ruto na wandani wake wakaona vizuri kwamba mkondo ambao William Ruto alitumia kushinda uchaguzi wa mwaka 2022 ulikuwa ni kupingana na hatua za Uhuru Kenyatta. Endapo Gachagua ataendelea kupingana na hatua zake na badala yake kusimama na wananchi badala ya kusimama na serikali ya Kenya Kwanza, wakaona kwamba ifikapo 2027 utakuta kwamba wamepoteza umaarufu. Wakamuondoa Rigathi Gachagua wakiwa na nia ya kumleta Kithure Kindiki ambaye walisema kwamba ni mtu ambaye ni msafi, ni mtu ambaye ni mzuri, mwenye atafanya serikali ya William Ruto kuweza kupata umaarufu. But ladies and gentlemen, unacheza na Gen Z's wa taifa la Kenya. But ladies and gentlemen, unacheza na vijana wa taifa la Kenya wenye wameweza kusoma, lakini utawala ambao uko mamlakani haujaweza kuwapea kazi. Baada ya Kindiki kuingia mamlakani kama naibu rais mpya, Gen Z's wameweza kutoa taarifa na kutoa sababu ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wameweza kutoa sababu 10 ambazo zinawafanya wao kuhisi kwamba ifikapo 2027 hii serikali isirudishwe mamlakani. Ninakuomba tuweze kudiscuss hizo sababu 10 tuzielewe tena zaidi, kwa sababu wameweza kutumia kinaya kwa kusema kwamba, yani wameweza kutumia irony, kinaya kwa kusema kwamba Kithure Kindiki's legacy as the CS Interior and Administration of National Government as from 22nd October 2022 to 31st October 2024, 1 year and 11 months. Wakasema kwamba hii ndio legacy ya Kithure Kindiki na wanahisi kwamba hii itawafanya wapigie serikali ya Bwana Ruto kampeni iondolewe mamlakani. Kama wewe ni mgeni, tafadhali ninakuomba uweze kupiga subscription. Jinsi ambavyo unaona hapo, vijana hao wakasema kwamba legacy number 1, extrajudicial killings. Vijana wa Gen Z kipindi ambapo walikuwa wanaandamana, wengine wao waliweza kupigwa risasi, wengine waliweza kupigwa marungu hadi wakafa kwa sababu ya kutaka corruption iweze kupungua, kwa sababu ya kutaka kitu ambacho kinaitwa incompetency iweze kuisha. So wanasema kwamba one of the legacy ambayo Kithure Kindiki aliweza kuleta katika serikali ya Kenya Kwanza ni kuongeza maafa ya wingi, extrajudicial killings.
So wanasema kwamba ifikapo 2027 hawataki kuona hiyo serikali mamlakani. Number 2, police brutality. Polisi kutumia nguvu nyingi. Polisi kuacha majukumu yao ya kuweza kuwachunga wananchi na badala yake wanawageukia wananchi. Kipindi cha Gen Z kuna wengi ambao waliweza kupigwa risasi, kuna wengi ambao waliweza kuumizwa, kuna wengi ambao waliweza kugongwa wakaumia, maybe wengine wakakatwa miguu. Police brutality. Polisi kutumia nguvu nyingi bila ya kuchukulia hatua ama kuchukuliwa hatua zozote. Waliweza kuwatwanga wananchi na badala ya Kindiki aweze kuwakanya akawapongeza. So wanasema kwamba because of police brutality, Kindiki na serikali ya Kenya Kwanza itaenda nyumbani. Gen Z wanasema kwamba abduction, sababu ya tatu ambao wanasema kwamba hii itafanya William Ruto kuisha, abductions, utekaji nyara. Watu wengi ambao wanapingana na hii serikali wanakamatwa. Jana siku ya tarehe 1 Oktoba, yani Novemba kuniradhi, mwaka 2024, Maverick Aoko, mtu ambaye anapingana na hii serikali, aliweza kupatikana katika mpaka wa Tanzania na Kenya. Hatujui ni kitu gani ambacho kiliweza kumtoa Nairobi kikampeleka mpaka mpaka wa Tanzania na Kenya. Yaani kwa sababu tu anapingana na serikali. Abductions, unatekwa nyara, unateswa, ndiposa usiendelee kupiga hii serikali msasa. So vijana hawa wa Gen Z wanasema kwamba abductions zimeweza kuongezeka, na hivyo basi Kindiki atasababisha hii serikali iende nyumbani kuliko jinsi ambavyo William Ruto alikuwa amefikiria ati kwamba Gachagua ndiye atampeleka nyumbani yeye peke yake. Number 4, wanasema eti kwamba passport delays. Kipindi ambapo Kindiki alikuwa mamlakani kama deputy, yani kama CS Interior, wananchi ambao walikuwa wanakata passports, cheti cha kusafiri kilikuwa kinachukua almost 1 year, 2 years ndio kinakuja. Kipindi cha Matiang'i ulikuwa unakata inakuja within 2 months. Mtu kama mimi nilikata ilikuwa 2020, ikakuja haraka sana kabla hatujaweza kutoka hapa nchini Kenya, tukaenda Qatar kidogo kwenda kujitafutia kufanya mambo na haya mambo ya nini, kufanya mambo karibu na swimming pools. Tulienda kuchunga swimming pool kipindi cha World Cup. Contract yetu ikaisha, nikarudishwa nchini Kenya, nikasema wacha nikae Kenya kwetu. So wanasema eti kwamba passport delays, sababu unaweza kata passport leo, maybe ulikuwa unataka kusafiri baada ya mwezi mmoja, hiyo passport inachukua 2 years ndio inakuja. ID card delays, nowadays unakata ID inachelewa kukuja. Wanafunzi wenye waliweza kujiunga vyuo vikuu hawapati help kwa sababu walikata ID imechukua almost 1 year bila kukuja. Insecurity. Gen Z wanasema kwamba at least Matiang'i alikuwa ameweza hii wizara ya usalama wa ndani. Kipindi ambapo Kindiki aliweza kuingia ndani, insecurity ikaweza kuongezeka. Baringo, West Pokot, bandits wakaanza kuiba mifugo. So wanahisi kwamba hiyo ndio sababu nyingine ambayo itamfanya kuweza kufanya nini? Kukosa ama kufanya William Ruto kupoteza uchaguzi. Wengine wanasema kwamba ni incompetency, yaani wanasema kwamba hakukuwa anajua kufanya kazi. Sababu nyingine Gen Z wanasema eti kwamba ni police brutality apologist. Badala ya Kindiki kuweza kuomba msamaha, anawapongeza maafisa wa polisi kwa kuweza kuwaumiza vijana wa Gen Z. Hiked passport and visa application fees. Vijana hao wanasema kwamba chini ya utawala wake Kindiki kama waziri wa usalama wa ndani waliweza kujionea vituko.
Yaani kutafuta cheti cha kusafiri, yani passport, waliweza kuongeza bei. Siku hizi hakuna passport ya 4200. 200 ama nini? Nilikata yangu na ngapi? 4200 I think. 4500 ile ndogo kabisa ya 32 pages. Siku hizi ya 32 pages unachukua na almost 9000. So Gen Z wanasema kwamba Kithure Kindiki aliweza kufanya mambo yakakaa magumu. So wataenda kupiga kura wakiangalia haya mambo. Kindiki akasababisha vijana wa Gen Z wakauawa. Kindiki akasababisha polisi wakaweza kuwaumiza wananchi hata hawakuweza kuomba msamaha. Kindiki akaweza kusababisha Gen Z wakakamatwa. Kindiki akasababisha utovu wa usalama ukakuja. Kindiki akasababisha pesa zikaongezwa kwa wale ambao wanatafuta vitambulisho, wanatafuta birth certificate, wanatafuta kitu ambacho kinaitwa passport na visa. Na mwisho ya 10 wanasema eti kwamba oversaw the deportation of 4 UN protected Turkish nations. Eti kwamba Kindiki aliweza kuangalia raia wa Turkish wane wakifurushwa kutoka nchini Kenya kuelekea kwao bila ya kuweza kufuata taratibu. Kulingana na Gen Z, kwa hivyo wanasema kwamba hizi ni baadhi ya sababu ambazo zitafanya hii serikali iweze kwenda nyumbani. Hizi ni baadhi ya sababu ambazo zitafanya wao wasikubali serikali ya Kenya Kwanza. Na tunaelewa kwamba kipindi ambapo Gen Z hawajaweza kukubali serikali, na tunajua kwamba vile vile kipindi ambapo wananchi hawajaweza kukubali serikali, automatically itaenda nyumbani. William Ruto aliweza kumuondoa Gachagua mamlakani eti kwamba Gachagua alikuwa ameanza kusababisha yeye akose kura. Na nimeweza kupata Gen Z wakinongonezana wakisema kwamba waliweza kumtoa Gachagua wakidhani kwamba wameleta malaika. Kumbe huyo malaika ambaye ni Kindiki yuko na makosa chungu nzima. Sijui wazo lako ni lipi, ladies and gentlemen? Je, kulingana na haya ambayo Gen Z wameweza kusema kuhusiana na sifa za Kindiki kwamba aliweza kusababisha Gen Z wakauawa, Gen Z wakatekwa nyara, vitambulisho vikaongeza bei, cheti cha kuzaliwa, cheti cha kusafiri, vyote vikaongeza bei. Do you think Kindiki will change anything in Kenya Kwanza? I don't know what is your take. See you in the next video. Asanteni sana.